Uharibifu wa mazingira umetajwa kuwa sababu kubwa ya kutokea kwa maafa katika eneo la kitalii la Hells Gate huko Naivasha hapo jana.
Wakazi wa Suswa wanasema vifo vya watu saba vilivyotokea baada ya wao kusombwa na mafuriko vimesababishwa na ukataji wa miti ambao umeathiri mkondo wa maji katika mapango ya Hells Gate.
Kennedy Mureithi alikuwa Hells Gate mchana kutwa na kuandaa taarifa ifuatayo.
Familia iliyokumbana na janga ilikuwa katika matembezi ya kujivinjari kwenye sehemu ya Makuo hapo jana mwendo wa saa 9 alasiri. Watu saba walipoteza maisha yao, sita kutoka familia mbili za Kihindi na mmoja akiwa mwelekezi wa watalii aliyekuwa ameandamana nao. Kulingana na watu walionusurika kwenye tukio hilo, mambo yote yalikuwa shwari na walikuwa wamefurahia sana katika ziara yao mbugani. Jamaa hao walikuwa watalii kutoka Nairobi na walifika mji wa Naivasha Jumamosi.
On Sunday at around 9 o'clock, 9:30, we left for the geothermal spa. Spent time there with the whole family. And then when we left, we decided to pass through Hells Gate on the way out. And as we were heading ahead, we found the spot, I think the rangers post at the George. We stopped there just to go to the washroom. And then the rangers came and said, okay, there's this here to see if you guys would like to see. So we said, okay, let's just go for a quick tour and see what happens. So we went down with the whole family, and it started drizzling slightly.
Miili ya wafu ilipatikana imetapakaa zaidi ya kilomita 20 kutoka eneo la tukio. Wakazi wa eneo la Suswa kulikopatikana miili hiyo wanasema ikizingatiwa kuwa janga hilo ni la pili katika kipindi cha miaka 7, inasikitisha kuwa hakuna mikakati imewekwa mbugani humo kuzuia ajali za aina hiyo.
Maji ambayo ilichukua watu ilikosiwa na hii maji ya KenGen ambayo inashuka kutoka huko juu Olkaria, ni brine water. Ikaleta maji ya mvua ilipokuja ikabeba wale wa tourists, ndio hawa tunawatafuta hapa.
As far as KWS is concerned, these were rains that came from the hill area, and of course that usually is what causes flash floods.
But generally this was an accident.
Na mimi naomba serikali asipumzike mpaka watu watoke kwa mamilima hii ya Hells Gate, kwa sababu hiyo ndio nafanya maji. Zamani hakuna hii maji, sababu miti alikuwa ndani ya mito, miti alikuwa juu ya mamilima, alikuwa anazuia maji, lakini watu nachoma makaa mpaka maji nakuja straight.
Kondoo na ng'ombe imesombwa na maji. Mimi nilikuwa hapa, hata aliambia hawa aenda andika majina ya wenye ng'ombe na wenye mbuzi, sababu nasikia ng'ombe 10 imesombwa na maji.
KWS inasema itamakinika zaidi kuepuka majanga kama haya, huku ikitoa tahadhari kwa watalii haswa wakati huu wa mvua.
When we were going down, we asked like general questions. We asked the guide, and he said, oh, the flash flood that happens happened in April. And so we asked him, is this rain going to stop? Because of it was drizzling, not even rain. He said, yeah, it's raining far, far. So this is just a few minutes. Let's wait 5-10 minutes. But that 5-10 minutes was, they never came. And then just water came and it just started pulling everyone.
Wakazi wa eneo hili wanahofu kuwa huenda kisiwe kisa cha mwisho, kwani maafisa wa serikali ambao wana jukumu la kuhakikisha kwamba majanga kama haya hayatokei hawawapi masikio kuwasikiza. Kennedy Mureithi, NTV katika eneo la Hells Gate.